Vurugu kubwa zimetokea katika jiji la Brussels nchini Ubelgiji usiku wa kuamkia leo baada ya mashabiki kukasirishwa na matokeo ya timu yao ya taifa kufungwa 2-0 dhidi ya Morocco katika mchezo wa Kombe la Dunia hapo jana. Baada ya goli la kwanza mashabiki walivumilia, mashabiki wa Ubelgiji. Baada ya goli la pili mashabiki wakazidi kupatwa na ghadhabu, lakini wakazidi kujipa moyo mpaka kusubiri gemu iishe, na gemu ilivyoisha na matokeo kwa 2-0, mashabiki hawa wakaamua kuvamia mtaa na kufanya uharibifu wa mali kwa kuchoma moto magari na kuvunja maduka ya watu. Of course kwenye mpira hili sio tukio la kushangaza sana, cause matukio kama haya yameshawahi kutokea huko, lakini pia tunaamini matukio kama haya yataendelea kutokea tu, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akavumilia machungu ya kufungwa ama ya kupoteza point katika moja ya game muhimu sana, hususan ni Kombe la Dunia kama hili. Au sio bwana? Hizo ni updates za kimichezo. Ulikuwa na mimi Voice of Siraji underscore. Nikukumbushe kusubscribe, kuendelea kutune on Bongo Digital TV na kutufuata kupitia ukurasa wetu rasmi wa Instagram Bongo Digital TV na ule wa Bongo Digital TZ na Voice of Siraji underscore.